Unajua mwanangu,
Eh.
maisha mwanangu bila Yesu, yani bila kuokoka.
Mm.
In short yani.
Mm.
Unakuwa mwanangu unakuwa unafeli.
Kabisa.
Umeona? Unakuwa unafeli sana sababu unajua kuishi na Mungu katika huu ujana ndo kutusua, au sio?
Eh. Ni uhakika kweli.
Umeona? Sasa unakutana na vijana wengine wanakuambia, taokokeje mimi kijana saa hizi mwanangu? Kuna
Watu hawajuagi tu. Mtu unajichelewesha bure tu. Unakaa unajichelewesha bure. Hadi utakuwa ukiwa mzee.
Hebu mwanangu sikiliza mwanangu tukwambie, sisi ni vijana alafu hatujapungukiwa kitu mwanangu.
Eh. Eh.
Sawa, tumeokoka na tunampenda Yesu vile vile. Sasa labda ungetuuliza pengine unataka kufuata faida za kuokoka.
Mm.
Sawa. Faida ya kuokoka, faida namba moja. Kwanza naweza tukawa tuko sawa umri, lakini wewe ukaonekana mzee
Mm. Na ni kweli.
au mimi nikaonekana kijana.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu si Mungu anaturenew.
Mm.
Umeona, anaturenew tunakuwa vijana, tunakuwa safi kwenye maisha kwa sababu tuko na Mungu. Umeona? Lakini wewe unaondoka hapa unaenda kunywa pombe, mara na wanawake watano, eti ndo ujanja.
Mm. Ati ndio ujanja.
Sasa hapo kuna ujanja gani?
Unafeli. Ni kufeli.
Sasa hapo kuna ujanja gani? Hiyo ni shida. Yaani wewe una demu wa kwanza, si demu wa pili mpaka watano.
Yaani ni
Alafu wote hao hapo unawahudumia. Umeona? Alafu wewe dereva pikipiki au dereva bajaji. Kila siku nalia maisha ni magumu, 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 magumu. Lakini kumbe hela unaipoteza kwa mambo ya kijinga. Lakini wewe ukiokoka, yaani ukiwa na Mungu hivi sasa hivi ninavyokuambia, sawa, utaanza kuona hizo faida. Kwanza utakuwa kijana, afya yako inakuwa fresh.
Na ni kweli, yaani kuishi maisha pasipo kumjua Mungu.
Umeona?
Yaani kwanza
Hiyo hapo ni hasara.
ni hasara kwenye maisha yako.
Hebu tuangalie bien. Tuangalie bien. Tunaonekanaje?
Unaona sasa? Hatukuwa hivi.
Wewe tulia.
Hatukuwa hivi.
Njoo kwa Mungu.
Ah.
Sawa, usijifanye mjanja, mkubali Mungu. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha ujinga wewe. Sawa.
Yesu ndio kila kitu.
Acha ujinga, achana na hayo mambo ya dunia, utamaliza.
Sasa hivi vijana wengi wanakimbilia huko. Yesu.
Acha ujinga, utamaliza. Hata hao wanawake watano, hata wakikupa wote, hata wote hapa Tunduma, hutawaweza.
Eh.
Sawa. Elimika. Badilika.
Eti unasemaga sisi tumechelewa, eti tumechelewa.
Mama. Sasa tumechelewa wapi? Tumechelewa wapi? Wewe kijana, mkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha utani. Acha ujinga. Dunia umefanya amekutosha. Unakoelekea sasa hivi unaelekea kwenye danger.
Kifo mara moja.
Na kuzaliwa ni mara moja vile vile.
Oho. Eh.
Sasa wewe jifanye unatoka nao, alafu mwisho wa siku watakuacha wakati huo unaumwa. Sawa? Unahitaji vinyama alafu huna hata 100. Unahitaji nyama alafu huna hata 100. Sasa nani atakununulia?
Hata mimi hauna.
Hata 100 huna. Acha utani wewe, njoo kwa Yesu nakwambia. Tunakuwa kama tunakubembeleza hivi lakini akikupata. Si wenyewe tulikuwa wabishi vile vile.
Ndio hivyo sasa.
Lakini mwisho wa siku sasa.
Tulikuwa wabishi, tukawa wabishi. Lakini hatujaona faida huku tulikokuwa huku. Hamna faida.
End of the day.
Eh.
Tukakubali. Tukakubali. Tukamfuata Mungu, tukahubiriwa, tukakubali. Sasa kama sisi tumekombolewa, wewe nani?
Ndio hapo sasa.
Wewe nani? Sikiliza mwanangu, usibishe. Haya tunaongea na ukweli. Sawa, na hiyo ndio njia pekee. Sawa, na uzima wako ili umiliki uwe mwenye afya nzuri. Lazima uwe.
Kumjua Mungu.
Yes, ni kumjua Mungu. No way out. Yeah. Ndio hayo, barikiwa na hayo.
Wewe jiulize. Vijana wengi sasa ndio wanaokufa, vijana wengi asilimia kubwa ndio wanaokufa sasa hivi. Lakini leo hii kuokoka, kumtegemea Mungu, huwezi ukapa vifo ambavyo sio vya mpango wa Mungu.
Na hivyo ninavyokuona una dalili ya kuondoka sababu umekunywa vikali, yani mpaka umekuwa too much yani. Yaani hapo unatamani kufa hivi saizi, umekata tamaa ya maisha, lakini Mungu anaweza kukufanyia.
Ndio hapo. Usijione hivyo ulivyo. Wewe ni mtu muhimu, wewe ni mzuri, wewe ni kiumbe cha Mungu, ni kizuri. Ila umeharibika, umezeeka kwa sababu nini? Hauna Mungu ndani yako.
Pia tukiongea mbona hamtaki kuelewa? Kwani unaelewa mpaka uumwe? Sielewa hata kama wewe ni mzima.
Jamani.